Of the leaders would want to gain political seats, they visit who we call witch doctors. We totally disassociate ourselves from them. And we are warning them that if they continue visiting those people, we shall pray them out of the leadership. And get my words clearly, we are going to pray them out of the leadership.
This is KTN News.
Naam, karibu tena mtazamaji, tunaendelea kuangazia swala ambalo linaleta msisimko hapa studioni, ambapo mimi na asilimia 74 ya Wakenya wanasema kama huna pesa huna chako katika siasa. Mwingine hapa anasema kusema ukweli hawana nafasi, wao ni kumeza mate tu. Huyu ni Kavalao Ali, hajatueleza anatutumia kutoka wapi. Mwingine anasema jambo zuu, kusema kweli hao hawana lao, kazi yao ni kumeza mate. Haya. Mwingine anasema wale hawana pesa hakuna nafasi ya uongozi kwao, na ufisadi ni wale wa uongozini wanatafuta pesa za kuwapa hongo wapiga kura. Huyu ni Bishop Some wa Cherang'anyi. Mwingine anasema mwenye hana pesa asahau uongozi, atafanya vipi kampeni iwapo hana pesa? Mwingine anasema hao hiyo ni kama kusukuma wanasiasa waibe zaidi, labda ulimaanisha vile viwango ambavyo vinawekwa. Huyu ni Jim, hajatueleza yuko wapi. Nisome kauli zingine mbili. Siasa ni za mabwenyenye Kenya, asiye na chake hata awe na manifesto nzuri vipi. Umesikia? Umesema kwamba siasa ni sera, si pesa. Hakuna atakayemsikiza. Viwango vimewekwa juu ili yule ambaye hana pesa achujwe. Huyu ni Maxwell akiwa Murang'a County. Na kama huna hela hakuna chako. Kenya ni rafiki ya mwenye pesa. Huyu ni Paul Wambua akiwa Mombasa. Unasikia hata semi za Wakenya wao wenyewe wanaona siasa za Kenya zinasukumwa na pesa, na ndiposa labda wengi wanajihusisha na ufisadi ili wapate pesa za kutimiza haya mahitaji ambayo Wakenya wanayatarajia. Sijui,
Nataka kutoa mfano moja. Mfano juzi vile tulifanya uchaguzi wa Mosiro Ward pale Kajiado West. Hiyo ward candidate ambaye alishinda ni candidate wa chama cha ODM ambaye alikuwa ni kijana wa miaka 24. Kijana huyo alikuwa ni kijana kwa college, bado anasoma. Huwezi kusema kwa sababu alikuwa na pesa ndio maana alishinda. Na hiyo kuwa mfano mmoja mwema katika maybe ili tubadilishe mawazo kama Wakenya. Pesa ilimwagwa kwa sababu kuna wale wanaamini siasa ni pesa. Pesa walimwaga, serikali walikuja wakaleta barabara siku hiyo, wakaanza kutengeneza siku hiyo. Hawajakumbuka siku hiyo, lakini walileta barabara, wakatengeza, wakaja wakaleta boreholes, wakatengeza siku hiyo, wakamwaga pesa, lakini mwananchi aliamua sio pesa, aliamua ni kuchagua.
lakini hivyo hivyo kumwaga pesa, lakini tumeona nyakati nyingi, hata nyakati za uchaguzi, unaona pesa zinamwagwa ili kuwavutia wapiga kura.
Kwa hivyo hiyo ni mfano mmoja tunaonyesha sio pesa.
Unaona kwamba unaenda vituoni, watu wangapi wameshikwa kwenye vituo vya uchaguzi wakiwahonga wapiga kura ili wapigiwe kura.
Swali kuu ni hili, na ndio nataka kuambia mwenzetu hapa, wao katika ODM wameweka restrictions ya kwamba kama unataka kuwania hiki lazima utoe hizi pesa. Huyo kijana ambaye anasema ya kwamba alisimama, walitoa wapi pesa? Na kama kwa sababu ni kijana ambaye labda hana pesa, kuna uwezekano ya kwamba alilipiwa. Kwa hivyo vile dada yetu hapa anasema ya kwamba siasa sio pesa, na kidogo nakatana na yeye. Lakini wacha niseme hivi,
Mimi nikija katika ODM bila pesa mtanipa tiketi?
Nimekueleza kuna katika sheria zetu kwamba yule ambaye hataweza kuleta ile hela inahitajika iko na waiver. Kwa sababu hapana, kuna nafasi ya
Lakini nafasi zipi? Labda nominated. Kuna yupi ambaye alikuja katika ODM bila pesa na akapewa tiketi na akawania kiti fulani na akapata?
sitaki kuharibia sifa kwa sababu wanaona kama pesa ni kutokuwa na pesa ni kuharibia sifa. Lakini mimi kama msimamizi wa chama kuna mara ambapo tumetoa hizo hela ikawa mtu ameenda Tumesaidia kama chama, tumechanga michango ili kumsaidia, sio pesa.
Na kwa sababu na viwango kama hivi vinapowekwa, Gideon, ukitaka kuchangia, unaona kwamba ni kana kwamba sasa mahitaji yanakuwa ni mengi kwa yule mwanasiasa, kwa sababu nakumbuka juzi Priscilla Nyokabi, yule mheshimiwa, alitoa 2,000 akasutwa sana.
Nikichangia Wanyeri.
Labda kuna zile shinikizo kutoka kwa mwananchi, shinikizo kutoka vyama vya siasa, viwango ambavyo vimeweka na mtu anataka kuwania kiti cha urais na mambo mengine, mahitaji, tuna sherehe kule mashambani. Huenda shinikizo hizi na viwango kama hivi ambavyo vinawekwa ndio sasa vimesababisha kuna visa vingi sana vya ufisadi ambavyo vinashuhudiwa humo nchini.
Niseme hivi, nikichangia jambo hilo, mwananchi anayepiga kura kwa sasa kiwango chake cha kuelewa mambo kinaendelea kupanda. Mahali tulipo 2016, 2017 sio mahali tulipokuwa miaka ya 70, miaka ya 80. Tuseme hivi, mwanasiasa bila kutumia pesa nyingi kwa campaign ako na kibarua kigumu. Lakini pia kama ako na sera nzuri, nikiunga dadangu mkono hapa, ni kwamba kama ataweza kufikisha sera kwa wananchi, wananchi wanajua mwenye ako na pesa na lazima atoe pesa na wananchi watumie hizo pesa. Lakini ukiingia kwa debe utakuta mambo ni tofauti.
Labda kwa sababu wewe ni mgombea huru, pesa zako unazitoa wapi? Mtu atataka kujua wewe, kwa sababu wengine wanafadhiliwa na chama.
Pesa zangu,
Wewe ni mgombea huru, pesa zako unatoa wapi?
natumia pesa zangu binafsi. Pia nina marafiki ambao wananidhamini, wanaona nina sera nzuri. Kuna watu wanajitolea, kama sasa kuna watu wamejitolea sana kule Meru, wamesema hawataki hata kutumia shilingi hata moja yangu, maana wako kile wanahitaji sasa, hawahitaji kusaidiwa na mwanasiasa kibinafsi,
Na hao unajua wanatoa pesa zile wapi?
ni zao kibinafsi.
Naam.
Kama ni kwenda mikutano, wanaweka gari zao mafuta na tunaenda pamoja, tunazungumza na tunaambia wananchi sisi hatununui kura, lakini tuko na kazi kubwa sana ya kufanya na
Na shida iko hapo.
Yeah?
wananchi.
Na shida iko hapo.
Kwa sababu gani?
Wakitoa pesa na mheshimiwa hapa aweze kuingia katika bunge, watakuja pia wamuitishe zile pesa ambazo walimpatia. Kwa hivyo sio bure.
Na ndio tunarudi pale, kwa sababu unakumbuka
Na hapa ndipo hawa sasa hawa wanasiasa ndio sasa wakiingia huko wanatafuta pesa kwa njia yoyote, na hapo ndipo corruption inaingilia.
Kwa sababu nakumbuka hata wakati mmoja nilisikia kauli ambapo labda wewe utataka kurudisha mkono, ile wanasema katika siasa nataka kurudisha mkono, atakuja kwambia nilikufadhili, rudisha mkono, utafanyaje?
Wacha nirekebishe vile Bwana Njenga amesema, na mshike hapo sana. Mimi nimefanya utafiti wa kisiasa vile electorate ama wapigaji kura walivyo sahihi na vile walivyokuwa miaka ya 70. Lakini pia italingana na sehemu ya Kenya ile ambayo unaenda, maana viwango vya maendeleo katika Kenya ni tofauti. Kama kule kwetu Meru, watu wanaelewa vizuri sana ya kwamba mwanasiasa kile anahitajika kufanya ni kutekeleza miradi ambayo inainua county. Lakini ukienda kule ambapo level ya ufukara iko chini, mwananchi yule ambaye ako chini sana kimali, anaona mheshimiwa, anaona huyu ni mheshimiwa kumnunulia unga, wa kumsaidia shule. Lakini level ya education, unaona hata wale walikuwa kazini wameendelea kuretire na kurudi nyumbani. Kwa hivyo wanaelevusha watu ya kwamba mambo ya kuuza kura zenu hamtafaidika. Kama mnataka barabara zitengenezwe, mashule yainuliwe, maji yaletwe, msile pesa ya wanasiasa, maana mkila pesa za wanasiasa wakishaingia lazima itawabidi warudishe zile pesa zao ambazo mlitumia.
Nakumbuka mfano mmoja, kuna mahala ambapo nilizuru nilipokuwa nikifanya makala na niliketi na wazee wa jamii. Unajua kitu kimoja walichonieleza ni kwamba wanapochagua kiongozi yoyote wanaangalia una nini, mfuko wako ni mnono na iwapo una ardhi. Wanasema iwapo nitakuchagua utalinda vipi mali yangu iwapo wewe ni maskini? Utalinda vipi mashamba yangu iwapo wewe ni maskini? Na Mheshimiwa Pareno, nikuulize, mnapoangalia yule ambaye mnampatia tiketi katika ODM kwa mfano, mnaangalia vigezo gani? Kwa sababu mara nyingi unasikia unaambiwa iwapo hauna pesa wewe utatusaidia vipi? Unakuja na mambo mawili, aidha uje na pesa au uje na kura. Nyinyi katika ODM mnaangalia vipi?
Katika ODM tunaangalia kuna njia tofauti ya kuangalia kwamba candidates wetu ambaye watakuja kuwania viti tofauti Watu aina gani? Kwanza tunaangalia kama ni watu ambaye ni wanachama halisi, ambaye tunauliza kama wewe hujafanya kazi kwa miezi 6 iliyopita kwa chama, basi tunakupa muda kwanza uzoefu wa chama kabla hujapitishwa. Alafu pia tunaangalia masomo. Hatuangalii sana sana tuangalie kama mtu ana pesa, lakini tunaangalia masomo, tunaangalia background yako kwamba mtu huyu tunamchukua kama mwenye atakuwa sura yetu katika ngazi fulani, ni mtu ambaye amesoma. Kwa hivyo tuna njia tofauti ambaye ziko katika sheria zetu za kuangalia na kuhakikisha kwamba wale ambaye tunawachagua ni watu ambaye ni watu wa manufaa kwa jamii, kwa jamii.
Kwa hivyo pesa haingii mahala popote.
Pesa itaingia kwa sababu hata tutauliza kwa swali zetu, tunauliza utaweza kujimudu kisiasa, utaweza kuwa na hela yako ya kukimbia hapa na pale. Lakini hasa sio pesa ndio iko mbele kushinda mengine kama masomo, mengine kama tunaangalia kama sasa wakati tunachagua tunaangalia kama kuna kina mama, kama kuna vijana.
Kwa sababu unajua ninapouliza,
Kama sasa kwa chama cha ODM tumepatia vijana kiwango fulani ya pesa ambaye ni kidogo kabisa, na kina mama.
kwa sababu nauliza hilo swali kwa sababu
Kama tulikuwa tunaangalia pesa tungeitisha mingi.
kuna tuhuma ambazo zimetolewa, madai ambayo siwezi kuyathibitisha, ambayo anasema hasa, nitumie mfano wa chama cha ODM, mnapoenda mahali, tuseme mnaenda kumpigia kampeni huyu anayewania kiti cha useneta, je, nani anagharamia zile gharama za mnapokwenda kumpigia kampeni? Yeye mwenyewe ndiye anagharamia mahitaji yenu ama mnayagharamia nyinyi binafsi?
Kama chama tukienda kupiga debe tuseme kwa candidate fulani, iko yale ambaye candidate mwenyewe anaweza kugharamia na kuna yale kama nikupe tu.
Lakini asilimia kubwa ni candidate mwenyewe anagharamia.
Hapana, kama juzi ile campaign tumefanya juzi tukashinda hizo ward zote, tulienda kama chama tukamtengenezea kofia, tukaweka gari petroli, tukamtengenezea na t-shirt, tukatengeneza hata banners. Sasa chama inakusaidia kwa mengi. Iwe kazi yako ni ile ya kuita bodaboda walete watu na labda kuweka ukumbi wa kukutana, mnachangia pamoja. Kwa hivyo mimi sioni kama tunaangalia pesa zaidi, tunaangalia mtu binafsi na masomo na kuangalia kama wewe utakuwa mtu ambaye utaweza kuongoza.
Na daktari, tunapomaliza tueleze, unaona yale ambayo tunayashuhudia sasa, kwa sababu ni masikitiko kila mahali, kila siku unaambiwa pesa zinaibwa, pesa zinaibwa katika kaunti, pesa zinaibwa katika serikali ya taifa, miradi pesa zinaibwa. Je, unadhani kuna uhusiano wowote na kampeni ambazo zinaendelezwa sasa? Kwa sababu wengi wanasema hawakutarajia kampeni za mapema. Sasa zile pesa ambazo waliweka za baadaye mwaka kesho za kampeni wanazitumia sasa. Huenda ndio sababu pesa za mwananchi zinafujwa.
Pesa za mwananchi, wanasiasa hawa wataendelea kukula pesa kwa sababu wanasema ya kwamba wakiingia katika pale mamlaka ni wakati wao wa kuweza. Ukiangalia katika historia ya governance utaona ya kwamba wale ambao wako pale chini wanamchagua kiongozi wao mmoja ili aweze kuweza kulinda mali na kuleta mali katika uongozi. Lakini sana sana vile tumeona ni kwamba tukiwachagua huwa wao wanaenda ili wanaanza kujitayarisha kwa miaka 5 ambayo inakuja, na hapo ndipo shida iko. Ukiangalia 90% ya corruption in this country, 90% mwanasiasa ako pale. Na ukichunguza kabisa, mwanasiasa anaweka pesa ili aweze kuchaguliwa na aweze kupeana katika uchaguzi ambao unakuja. Na wacha niseme hivi ya kwamba integrity, ndugu yangu hapa ameongea juu ya integrity. Hatuna leaders ambao wako na integrity in Kenya. Wengi sana wanaweka pesa mbele na hali ya kufunja pesa public, ya kukula pesa.
Kwa sababu nataka tumalize kwa ufupi.
Nikichangia niseme ya kwamba
Umewahi kutoa hongo ili watu wakupigie kura?
sijawahi toa hongo na sitawahi.
Na ukilemewa katika hiki kinyang'anyiro, waje wenye pesa, utafanyaje?
Mimi tumeshikana na wananchi na wanajua sera yangu ya kwanza ni kwamba tuchague viongozi wema, kama vile Bwana Njenga amesema asilimia kubwa ya wanasiasa hawana integrity. Tusife moyo kama Wakenya, tuseme tume give up, tuendelee kuchagua mikora na wezi. Na niseme hivi, shida ya wizi na ufisadi, corruption kwa Kenya, sio jambo lingine linaleta. Kile kinaleta ufisadi Kenya ni kile kitu ambacho kinaitwa impunity. Wizi Unaiba ukijua ya kwamba hakuna kitu utafanya, utafanywa.
Lakini wanaoiba ni kina nani? Si ninyi wanasiasa nyinyi tu.
Ni wanasiasa.
Hata raia wa kawaida.
Hata
Wanasiasa.
Kama utaweza kubadilisha justice, unegotiate consequences za wizi.
na
If we can deal with, tukiweza ku deal na impunity, tuta deal na ufisadi.
Nitakupa sekunde chache kwa sababu muda umekwisha.
Yeah. Mimi nataka kusema kwamba mambo ya ufisadi Kenya imekuwa ni sumu, lakini ni sumu kwa sababu imekuwa ni mazoea. Tumeifanya kwamba ni maisha tangu zamani, ambaye ndio ndugu yangu anasema ni impunity. Ni wakati ambaye tunapiga about kama Wakenya, tuachane na hiyo mazoea tangu zamani, miaka nenda miaka rudi, wamezoea mambo ya ufisadi.
Impunity. Yes.
Leo hivi and,